Tatu, Mark Cuban anasema tu, fanya kazi kama kuna mtu anayefanya kazi masaa 24 kwa siku ili kukupokonya. Hii ni changamoto ya kweli kwa vijana. Dunia ya leo ni ya ushindani mkubwa, na mafanikio hayaji kwa urahisi. Cuban alijitolea sana, akifanya kazi bila kuchoka, na leo ni bilionea anayeheshimika. Kwa maneno mengine, fanya kazi kuliko kila mtu. Usiridhike na mafanikio madogo. Jitume zaidi, jitoe zaidi, na usikubali uvivu ukuzuie. Mafanikio ni matokeo ya juhudi zisizo na kikomo. Kaa na njaa, kaa na ari, na daima toa kilicho bora zaidi. Hakikisha kila siku unafanya kitu kinachokukaribisha kwenye ndoto zako. Hakuna mafanikio bila nidhamu na bidii. Namba 4 inatoka kwa Elon Musk. Wakati jambo fulani ni muhimu vya kutosha, unalifanya hata kama uwezekano hauko upande wako. Hii ni nukuu ya ujasiri na uthubutu. Musk amekuwa akifanya mambo makubwa ambayo wengi walidhani hayawezekani, kama kutuma roketi angani na kuanzisha magari ya umeme. Ikiwa unaamini katika ndoto yako, ifufuate, haijalishi inaonekana ngumu kiasi gani. Changamoto ni sehemu ya safari, na ni wale wanaokataa kukata tamaa ndio wanaofanikiwa. Usikubali kukatishwa tamaa na vikwazo. Na hatimaye, Jeff Bezos anatukumbusha, ikiwa hutaki kamwe kukosolewa, usifanye jambo lolote jipya. Hii inamaanisha kwamba ukitaka kubadilisha dunia, lazima ukubali kukosolewa. Bezos alikumbana na upinzani mkubwa alipounda Amazon, lakini hakurudi nyuma. Puuza wanaokuchukia. Uvumbuzi daima huwafanya watu waongee. Endelea mbele. Watu watasema mengi, lakini usiruhusu maneno yao yakuzuie kufanya makubwa. Kumbuka, kila mabadiliko makubwa huanza na mtu mmoja mwenye ujasiri. Kwa hiyo, ni nukuu ipi iliyokugusa zaidi? Nijulishe kwenye maoni. Ushirikiano na maoni yako yanaweza kumsaidia kijana mwingine kupata motisha na kuanza safari yake ya mafanikio. Kumbuka, magwiji hawa walianza mahali fulani, kama wewe. Hakuna aliyezaliwa akiwa na mafanikio, wote walipitia changamoto na vikwazo, lakini walichagua kuendelea kusonga mbele, wakiamini katika ndoto zao. Ikiwa wao wanaweza, na wewe pia unaweza. Hakuna kinachokuzuia isipokuwa wewe mwenyewe. Anza leo, chukua hatua ndogo na usikate tamaa hata siku moja. Nenda kafuate ndoto zako. Dunia inakusubiri na mafanikio yako yanaanza na uamuzi wako wa leo. Usisubiri kesho, anza sasa na uandike hadithi yako ya mafanikio.